Natamani ndoa yangu ningeandikia kalamu ya penseli ili niifute. Na yuko serious. Kama Joshua yuko serious, anaambia baba, yaani ndoa imekuja, watoto wangu tuambiwa wafungishe waandike kwa penseli ili ifutwe. Nikamwambia kwa penseli kule chini zitaonekana, ama ila ina shida, lakini ya juu tunaifuta. Kwa nini? Kapata cheti kabla ya mtihani. So ameingia kwenye mafunzo ya kuifanyia kazi cheti chake, mambo yakawa magumu. Fasili, unaingia kwenye ndoa unaona cheti kabla ya pepa. Kuzuri huko, ingieni mwanangu, pazuri kwenye ndoa, pazuri sana. Haleluya. Basi unamuona Yusto kama mweupe kuliko mimi. Chezea ya hali Mungu. Chana. Yusto zamani kwa tabasamu, ulikuwa tu meno ya hapa juu. Sasa hivi unaona mpaka ya huko. Anatabasamu mwana, akutabasamu, ya chini na ya ziba, anasema nalishwa. Yaani huko juu ndo kunapanda sasa baba na kuna hiyo. Kama. Karabadu. Mwambie jirani yako kuongezeka. Mwambie lazima uongezeke. Mfumo wa kimwili mwambie unakuwa kila mwaka. Kila mwaka wa mwezi fulani wa mtu aliozaliwa ndiko mwili unakuwa. Sasa kama mwili unakuwa, kwa nini wewe hukui kiuchumi? Kwa nini hukui kiroho? Kwa nini uongezeki? Kama mwili unaongezeka, kwa nini roho yako haiongezeki? Anasema karabadi. Baba wa mbinguni, hakuna
kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama Baba
wa
hakuna
kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba Baba, wewe Baba unastahili Baba, tunakuabudu, tunakuhitaji juu yako. Yeah. Wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba, Baba yangu, Baba yangu Baba, bila wewe hatuwezi. Yeah. Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Okay, andika aina za kuongezeka au aina za maongezeko. Aina za maongezeko. Zandura bahadika sopalia ziki karusia duvadi. Aina za ongezeko. Ongezeko la kwanza inaitwa ongezeko la kiroho. Ongezeko la kiroho. Maana yake hii inazungumzia mfumo wako mzima wa kiroho, ukuaji wako wa maombi, ongezeko lako la imani. Tunakuona umekuwa kiroho pale unapopambana na mambo ya kiroho kanisani, unapokwazwa, unapokeaje kukwazwa kwako? Kuna mtu akikwaza kidogo tu amesusa, wewe bado kiroho ni mchanga, hujakuwa kiroho. Unasusa susa ovyo ovyo, susa tu, unasusa kidogo tu umekasirika kidogo, mimi unajua mimi nikotoka kule, usitushie tulikotoka, hata sisi kuna sehemu tumetoka. Hujakuwa kiroho.
Ndiko tunajua umekuwa kiroho au hujakuwa kiroho. Kususa susa ovyo. Saa zingine Mungu anaachia jaribu uinuke, mtu akujaribu au mtu akuseme ili uonekane imani yako ilivyo, ndiko muujiza kutokee kwenye ile tukio la kusema na mtu, alafu wewe kusema kwako unalichukua kama bato, vita, unaanza kushauti, unajua mimi tunakupima. Unajua mtu bado hajakuwa kiroho. Hata ukisemwa kuna namna ya kupokea ile neno, unalichuja, unaangalia hii neno lina bayana ya mambo yatarajiwayo. Ukiangalia neno unajua hapa kuna muujiza unakuja, kwa ni siri yake lolote ni tabasamu. Alafu unajenga urafiki na hiyo kusema. Unamsaidia, haujengi bato kwa sababu unaishi bayana ya mambo yatarajiwayo. Watu wengi hamna roho ya bayana, mnaishi baina ya mambo yaonekana. Kwa sababu muonekano unatukanwa, kwa sababu muonekano unasemwa, basi unaishi pale, hauishi bayana. Sema ninatoka hapo. Kiroho tunataka tukuone ukiongea na malaika. Narudia, nishafundisha sana masomo ya malaika hapa. Ni marufuku mshirika wangu. Narudia, ni marufuku mwanashakaina. Uje hapo niambie hujui uje kuona malaika. Hii ni kosa la jinai. Wewe una experience na mapepo tu na majini. Yaani mtumishi, nilipolala hivi, nikaona jini imepita shwa. Kwani useme malaika amepita shwa? Wewe ni majini tu, ni majini tu. Au wewe ndo kajini kenyewe nini? Au wewe ndo kajini. Kwa sababu kila kitu mtumishi wa Bwana, nilikuwa nafanya maombi hivi, nimeomba mtumishi, baba nimeomba, baba nilikuwa nimeingia, ulitufundisha tukiingia tufute kila kitu kwenye akili. Baba nimejitahidi siku hiyo, sikuwa na mawazo baba, baba sikuwa na mawazo. Yaani sikuwa na wazo lolote. Yaani nimetulia mimi, nikasema mimi mtoto wa Jilanga, nimekaa kwenye maombi. Baba nimeanza Biblia nimesoma vizuri, sijasinzia. Baba nikaanza kuabudu, nikainua mikono yangu juu. Baba mikono inachoka na shusha, lakini nikajitahidi, nikasema baba amesema niingie rohoni. Baba nimeingia kweli. Wakati baba nimezama hivi, ghafla nimekaa hivi, nimefumba macho, nikaanza kuhisi kama kuna mtu ananyemelea. Baba ananyemelea, ananyemelea. Nikafungua macho nikaangalia, hamna mtu. Nikajua baba jini, kwa nini mfumo wako umejaa majini tu? Why una malaika? Yaani mahali ambapo Yesu anatoaje, jini hawezi kuja, atakuja, lakini malaika ni wengi kuliko majini. Kwa sababu mfumo wako wa kichwani unaishi na majini kuliko malaika.
Amen.
Alafu watu wengi mnakemea malaika kama mapepo. Mtu tunaomba baba na umezama, napiga, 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 napiga. Na watoto watu mmewapiga nyinyi, watoto watu mwasamehe. Wana wazazi wale pia. Napiga mchawi, napiga mchawi, nakuangusha, nakukanyaga, nakukanyaga, nakukanyaga. Hiyo unakanyaga hivi, unasikia gia bati. Unaweza yani ile nakanyaga, na nakanyaga, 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 nakanyaga. Alafu huniwezi. Hata ufanyaje? Sasa unabadilishaje gia angani juu ya mlima? Gari itakupeleka kwenye mtoni. Utaua injini. Watu wengi mnaua injini zenu za kiroho kwa sababu ya kuchange gia hewani. Endelea pale pale, wenda kumpiga tu. Sasa ingine ulipokuwa unapiga malaika kampiga mchawi, kamwambia rudisha vitu vya mtoto wangu, mtoto wa Mungu. Kwa wakati malaika Mikaeli anampiga huko, akasema mchawi vya nani? Maana amechukua vya watu wengi. Anasema vya mtu fulani simjui. Kwa akapigwa ngumi ya jicho, kajikuta ameanguka juu ya bati lako. Malaika amemshusha akupatie vitu vyako, alafu amekuja mtu wa malaika bila kujua ni malaika au nani. Wewe unaanza tufaya, tokeni hapa, msinisumbue, mimi naomba tokeni hapa, tokeni hapa. Malaika anasema hili taila hili la Kisarawe hili. Kwa malaika anambeba yule mchawi wake, anaambia oya, sepa.
Bado hujavaa viatu vya Jilanga hapo.
Na makoti. Haleluya. Yaani hamuishi bayana mambo yanakuja. Yaani ukisikia juu ya bati pa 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 pa, mwambie asante malaika Mikaeli, maana mtesi wangu umemleta na vitu vyangu, maana kuna kitu nilikuwa nakisubiria muda mrefu, malaika anakichukua. Yaani anza kusema malaika, niambie kitu fulani kitokee, chukua kitu fulani naomba unipatie, kwa sababu mimi sikuoni, ila kwa hisia na imani najua Mikaeli uko hapa, Japokuwa siyaoni, ila nayaona rohoni. Nachukua kazi hii, nachukua mtaji fulani, nachukua kitu fulani, na utokee katika muundo wa kimwili na kutoa rohoni, thibitika kwenye mwili. Alafu tunaambia hicho ambacho nakizungumza mrefu, kama utakipata ndani ya masaa mawili, sekunde mbili inatokea. Kwa nini? Kwa sababu hamjui kuishi mahali ambapo mnakuja. Nyinyi mnaishi yanaonekana. Kwa sababu kishindo kimeonekana, basi kimekutoa kwenye mudu kiroho. Ala, waogopa vishindo mpo. Mtu kakaa hivi, kakaa vizuri tu, anatafakari Mungu, Mungu anakushukuru. Ghafla hana kivuli kinapita. Hey, karibu uwepo wa asili. Anasema nimekuona. Yaani ndani ya moyo anakemea kwa jina Yesu, toka, toka, toka. Wewe wapi? Unaenda chumbani, nimekuona umekimbia chumbani. Wewe toka. Sasa saa zingine utakamwambia malaika ni wewe au nani? Malaika, kama unaenda chumbani, basi kaweke hela zangu, rudisha mtaji wangu chumbani, rudisha kitu fulani, fanya hiki na hiki. Ila nyinyi ni kukemea tu, kwa sababu mnaishi katika ulimwengu ya mambo msiyoyaona. Ila ukijua sana ni mapepo. Siku moja nilikuwa na nani sio, tuko tunatembea. Sasa mimi kama naongea na malaika, naongea tunaongea story, baadaye nikaenda natoa sauti sasa. Naambia hiyo sio hivyo, iko hivi na hivi. Sasa kabila nisikie, naambia mtumishi, unanisemesha ambaye naongea, anaambia unatoa sauti naongea na so malaika ananiambia unatoa sauti kubwa, kwa hiyo umeshaacha kuongea ndani, unaamua utoe sauti nje. Okay. Sasa wakati natembea naye, ghafla sasa malaika sasa akaenda anatoka. Sasa mimi namwangalia, akaenda akamgusa huyu bega. Sasa kumbuka mimi niko mbele, mwenyewe wako nyuma. Kama sio kwa ni amani ule na Ngida kama sikosei, kule Singida. Sasa tunatembea, akaguswa mmoja pap, akamwangalia, akanambia vipi, unasemaje, mbona umegusa bega? Sasa huyu yuko busy na alikuwa anaongea na simu. Sasa mkono mmoja ameweka mfukoni, huyu simu. Akaambia mimi naongea na simu. Tukaendelea, akaguswa tena mara ya pili. Sasa mimi niko mbele, narusha mikono, labda akajua labda mtumishi kakata kutembea hivi, labda sasa najiuliza mkono wa mtumishi umegeukaje mpaka unishika bega. Sasa alipopiga hesabu zake nyingi, tuko tukatembea. Baadaye mikono mtu anisogea. Nikamwangalia. Akajua labda si kuna nini, mimi nikamwambia sasa no. Yuko hapo. Akaguswa tena hapa. Kumbuka sasa huyu sikatembea haraka. Huyu anaongea na simu, ikabidi awahi mbele, anahisi labda kuna kitu kinatokea, labda kuna kitu kinachopata mimi. Kwa ikabidi huyu akimbie aje akae mbele yangu, yani akasimama mimi hapa, akaa mbele ya nini? Yani mkono wake huu uko hapa katikati, yani kanishika hivi. Alafu huyu sasa amekaa nyuma yangu kanizuia hivi. Sasa mimi sijui natembea, sijui mimi kama kuna nini? Akasema wewe wasikize tu vijana wangu. Sasa mimi naendelea, wamenibana hivi. Kama kuna sasa nageuka nyuma, kuna ajali. Hey, kuna uvamizi. Kuko wazi, kule kuko wazi, kuko wazi, kuko wazi. Sasa vijana vipi hawa? Sasa katika mbanano akaguswa huyu tena. Ikabidi aseme. Akasema shindwa kwa jina la Yesu. Nikamwambia mtumishi vipi? Kuna kachawi kanigusagusa tu kule. Nilicheka kwa nguvu. Nikamwambia umemuonaje huyo mchana anafananaje? Mimi ni watu mkono hivi pa. Nikamwambia sio mchawi, ni malaika. Hapo anahema kwa nguvu. Nikamwambia mtumishi simama tukemee. Hapo nakemea kwa jina la Yesu. Uniwezi. Kashafungua bega, anatoa mafuta mzee kichwani, tui. Mpaka mabegani. Uchukue nyota zangu. Uchukue nyota. Ndugu zangu, malaika. Siku nilicheka sana. Nilicheka nikacheka, baadaye nikamhurumia. Kwa hiyo nikamwambia malaika tunafanyaje? Anaambia sina chochote cha kwake ila nilikuwa namgusa tu nimuone. Je, anajua malaika au anaishi wapi? Kwenye malaika sana au kwenye mapepo sana? Watu wengi mko hivyo. Rohoni hamtembei na mfumo wa kiroho. Kila kitu kwenu ni mapepo. Hata likianguka umeweka vibaya beseni au jagi jikoni, mmekaa sebuleni mmetulia, alafu na hivi vishindo vyatokea mahali.